Kumbushe kitu kimoja, maarifa ni nguvu, na hakuna mtu atakayekuja kukuwekea kichwani mwako, yani achukue kaja kuyapandikiza. Unatakiwa kuyatafuta, sio kwenye reels, sio kwenye video, sio short clip, sio kwa kuendelea kusoma. Kuna articles, kuna webs nyingi, kuna website nyingi zinatoa taarifa za msingi. Hata mimi nilifundisha nyama nyekundu ni mbaya, hata mimi nilifundisha mafuta ya wanyama yanasababisha moyo kuganda, sijui kuclot kwenye moyo. Hata mimi nilifundisha kuwa chumvi inasababisha pressure. Kama ungekuwa na maarifa, singekuwa tunasumbuana kuangalia wanga, sijui hii sukari ni hivi, yani ingekuwa vitu very easy, vimeshaeleweka. Mtu mwingine anakwambia, anasema una wanafunzi wangu, wanafunzi wangu, lakini wanafunzi wenyewe hatujawahi kuwaona. Na niko busy toka saa 10 mpaka saa 4 usiku na watu ambao wana understand, wanaelewa kuhusu afya, health and wellness. Sawa, siishie tu kwenye kufanya mazoezi. Situmii wanafunzi wangu kama content. Ukiwa nimemposti mwanafunzi basi ujue nimeposti matokeo, nimekuwa proud wa hicho kifanya. Lakini siwezi tu by the end of the tour nikamposti kwa sababu nafanya mazoezi. Hapana. Sijibu message sometimes, sijibu comment kwa wakati, ni kila kitu, sijibu maswali, unaniambia mbona haujibu maswali? Siogopi maswali, sina muda wa kushika simu kwa sababu nakuwa busy kwenye kufundisha. Kuna ile group langu. Okay, that's why nasema mnipe ingeni kwenye group kwa sababu siwezi kusema kila kitu Instagram pia, kwa sababu there are a lot of chaos. Unaalika matatizo mengi, sometimes unaalika vitu ambavyo unaona kabisa hii sio swala la kujifunza, hii swala la majaribu. Okay, so I'm trying to avoid that. That's why nimeweka group langu. You see this morning, yeah, nimetuma masomo kama sio ba 8 9. Haya mambo huwezi kusema kama una maarifa. Unatakiwa utafuta, kuna nasubiri uje kuwekea dakika 8. I mean, ilikuja dakika 8, ilikuja dakika 7, ilikuja dakika 6, ilikuja dakika 9, ilikuja dakika 2. Hivi vyote unaongea vitu ambavyo ilinichukua muda nije kuviweka kwenye Instagram account, wewe uchukue kama video. Ya na mdani nimeacha kufanya hivyo kwa sababu watu are not grateful, wanatumia account fake, wanakuja kutukana, wanatumia kwa nini, wanakuja baadaye kutafuta account fake, kutafuta msaada, ikishafika huko yaliyowafikia, tafute maarifa, alafu hautosumbuliwa na taarifa za mtandao. Sema wewe mnatuchanganya. Wewe ndo unajichanganya kwa sababu ni mvivu. Ulivyomaliza graduation ukaweka kila kitu hapa, ile hata wataalamu walivyomaliza kusoma wakaweka kila kitu chini, na wanasubiria maarifa yao ya mwaka 1900 aje kuwatumia leo. No, vitu vinabadilika. Sawa, vitu vinabadilika. Maisha ya miaka 40 50 iliyopita ni tofauti na leo. So you must be updated kama unataka kusurvive kwenye ulimwengu. Tafuta source mbaya, unatafuta source nzuri, unachanganya, una mix za kwako. Common sense ni vizuri, kwa sababu wengi tumezika common sense, hatuna common sense, hatujiongezi hata kidogo.